Moja kati ya vitu vinatutesa sana kwenye maisha ni hali ya kuogopa mambo. Woga unaweza kuzuilia vitu vingi sana kwenye maisha yako. Woga unaweza kukwamisha kufanya mambo mengi kwenye maisha. Paulo anapoishi na Timotheo anamuasa sana kuangalia woga kama roho na kuiangalia woga kama roho isiyotoka kwa Mungu na kujua mambo ambayo Mungu ameyawekeza ndani yake, ambayo na mimi napenda leo uyatambue. Ukisoma kutoka katika waraka wa pili wa Timotheo, sura ya kwanza aya ya 7, Biblia inatuandikia maneno haya. Anasema, kwa maana Mungu hakutupa roho ya woga, bali ya nguvu na ya upendo na ya moyo wa kiasi. Kwa unaweza kuona katika kuandika kwake Paulo anamwandikia Timotheo akimsaidia kujua ya kwamba woga ni roho, lakini ni roho isiyotoka kwa Mungu. Na wewe ujue hivyo kwenye maisha yako. Woga ni roho na roho hii haijatoka kwa Mungu. Shetani anaileta makusudi kwenye maisha yetu ili kudumaza uwezo wetu wa kufanya mambo. Kwa hiyo unajikuta unakuwa ni mtu wa woga, huwezi kufanya vitu kwenye maisha. Unayo mambo mazuri, unao mtaji, una uwezo wa kufanya, lakini unajikuta tu unaogopa kufanya. Ujue ya kwamba Mungu ametupa roho ya nguvu, ametupa roho ya upendo na roho ya moyo wa kiasi. Hivyo ndivyo ambavyo tumepewa na Bwana. Na wewe usije ukakaa katika woga ukafikiri ni hisia ya kawaida, lakini ushindane nayo kama roho ambayo haijatoka kwa Bwana, na utaona Mungu akikuneemesha na kufanikisha katika mambo mengi ya maisha. Twende mbele za Bwana tuombe. Bwana Yesu, ninakuadhimisha, ninakutukuza. Asante kwa ajili ya neema kubwa ambayo umempa mtumishi wako kusikia ujumbe huu. E Bwana, ukamwondoe kwenye makao ya woga, mahali popote ambapo woga umemwandama kwenye maisha yake, hawezi kufanya vitu. Bwana Yesu, umsaidie, ukampe neema, ukamshike mkono, sawa na neno lako kwa Timotheo, e Bwana, ya kwamba ukutupa roho ya woga. Hiyo roho isiandame maisha yake, isitawale maisha yake, isitawale maamuzi yaliyonayo, bali ukampe neema, ukamsaidie, ukampe uwezo aweze kuishinda roho ya woga. Kila hali ambayo inakuja ndani yake kumletea woga aweze kuishinda. Ukazaliwe kwake nguvu ya kuweza kuyafanya mambo, akayafanye kwa roho ya upendo, akayafanye kwa moyo wa kiasi, na hiyo neema yako imfunike kwa jina la Yesu. Bwana, ukamsaidie na kumpa ushindi na kumpa neema ya kuwa na ujasiri na nguvu ndani yake, aweze kuyakabili mambo yoyote katika maisha yake, katika jina la Yesu Kristo, amen. Mungu akubariki sana. Asante kwa kufuatilia kipindi hiki.